WaGwaN mDAu. This is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3MenArmy. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
WaGwaN wadau.
WaGwaN.
WaGwaN.
Wadau.
Mafans bado mpo.
WaGwaN. Tupo.
Mafans bado mpo.
Tupo.
But nilijonga hii talent ya kuimba sina hiyo.
Mnaweza jaribu. But mkini support si ati naimba solo. Tukue band, boy band.
But ulete doba tunaweza kusupport.
Okay, sawa. Mimi nakudigi.
Kuna hizi ngoma zenye mtu analetanga ndio tumsifu juu anajua kuimba. Nishaikuwa kwa hiyo position before. Siku ya wase.
Sasa huyu ashasema ajui, sasa tutamsupport tu.
Huyu jamaa alikuwa shule yao alikuwanga music bwana. Huyu jamaa anajua kitu anataka kufanya saa hii.
Unataka kufanya nini?
Ni ile anataka kutushainia, anajua kuimba.
Hata ni confirm.
So si tuko hapa kumshabikia.
Juu mimi nimekubali kwa hii band yako, juu mimi naweza imba kama mtu mwingine anaimba, unanipata?
Hiyo ni gani?
Hiyo ni hebu imba.
Supporting act.
Uko ready? Jumi niko ready.
Niko ready.
Ready.
Unaharibu.
Aje, aje.
Una want it. Cut the crap. Cut the crap.
Okay, acha mimi nikusupport usikie. Unataka ad libs ama nikusupport tu kwa chorus?
Nataka unajua hii ngoma. Hujai kuwa in love lakini huwezi kuwa unajua hii ngoma. Anaitwanga Kithan ama Kinoti. Ni mmoja wao.
Okay,
Wewe uko kwa mapenzi unafaa ujue hii ngoma. Inaitwanga Enough.
sijui. Enough.
Uko ready, Jumi niko ready, can't get enough
Ama ready, ama
Get enough of you.
of you. Sasa unanipea hiyo can't get enough of you.
Get enough of you.
Sawa?
Yeah.
Uko ready, Jumi niko ready.
I can't get enough of you.
Nifanye nini ndo uniamini?
Can't get enough of you. Imekuwa ngumu lakini.
Alafu usikii hiyo, usikii hiyo si ati ni yetu tumejiandikia, hiyo ni ya mtu tunaimba but ni ngumu.
vile unasikia kucheka ni nani mad.
Sasa imagine yenye tumejiandikia tu sahi.
Inaweza kuwa tough.
Mistari tu hapa sahi.
Tough, tough. Tough sana.
Kuimba si rahisi lakini si ndio?
Kuimba si rahisi. Ndio maana wanatuimbianga saa ingine matako.
Unatusi msanii mgani?
Aze,
Unajua weka mambo waziwazi.
Kuna mtu amepointiwa. It's not good for
Si
It's not good.
their self esteem.
poa, si poa.
It's not good.
Walisemanga kama creator.
So kama una feel ati uta destroy self esteem ya msee, unachatua imbe hiyo matako ama juu una care unamwambia unaimba matako.
Vitu ni ngapi?
Mbili.
Mimi. Kama nakujua like closely.
Kama mimi sasa, mimi ni msanii mbaya.
Awe tulia.
Itabidi ni uwe hiyo self esteem yako, nikwambie ukweli.
Juu unaona venye umejiita kwanza hivyo, we si mbaya.
Msanii mbaya nakwambia Monty, wewe ndio uimba vibaya.
Watu wabaya wajiitangi hivyo. Unaimba matako.
Unaona, ndakwambia tu ukweli juu mimi sitaki kwa wale marafiki waongo.
Okay.
Nimedanganya kazini yangu, mpaka siku hizi nasikia anauza ngoma zake kwa mama tatu.
Ulikuwa unamwambia anaweza?
Sikuwa na comment.
Ama ulikuwa unasikiza?
Juu kuto comment pia ni kudanganya, unajua hivyo. Hiyo ati wewe uko tu passive.
Nilikuwa tu nampatia a listening ear.
Okay.
Sasa ilikuwa tukienda huko, nikutana naye huko Ocha, ananishow zenye ameunda hii time amekuwa shule juu nakutana end term.
So ameenda hadi studio ama ni unajua kuna wale wasanii wa kitabu tu.
Animeandika basi ja record. Yeye kuna za ameandika na haja record, lakini zile za amerecord sana anakusikizisha.
Okay.
CD inadungwa hapo. Iko na track ngapi?
Jota ne.
Ne track nichezee number 4.
Si ndo favorite anaguza. Iko na hizo mating tin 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 tin
Dun, dun, dun.
But hiyo beat si mbaya.
tin tin. Sikia huyu.
We ungeenda mahali, ungeimba.
Hebu sikia.
Ungeimba? Career inakufa si mtu.
Sikia tin kote tin tin kote tin tin kote tin tin kote tin.
Yeye ni ya matanga.
Si uimbe baba.
Si ndo na tease kwanza beat.
Baba. Maproducer tumechoka.
Sasa nataka tu niingie tu zile za Khaligraph anaanza mapema.
Sasa hizo ngoma zake alikuwa anapiganga piga tu kocha, alafu unajua Ocha kuna hizi magig za ball nini nini, sasa wanamuita na perform half time. So unajua tu watu Ocha bora kuna kitintiti.
Tu kote tin.
Ai, bora kuna kitu ya kupiga msindi uko sawa.
Wataka kujua unaimba nini. Sana sikia siku hizi ako kwa hizi matatu sijui ni za wapi. Anauza hizo ngoma zake saa live, anaingia na ka radio, amedunga flash ndani. Una vile mapasi ubiri. Sasa ya ubiri anadunga tu ni doba next.
Dum kote tin tin.
Alafu anatembea, umsaidie ni boost career yangu ya muziki manze. Mpaka anakuambia nisaidie ni support, wazazi wangu walikufa, vitu kama hizo.
Unaona? So unaimba ama unachangisha?
Hii ni kama ni vile ashake ateka YouTube imlipe. Yeye hawezi eka YouTube. Sasa ana wa subscribers. Sasa anatafuta hivi manually.
Okay.
Ni kama yeye ni msanii but ni vile ni 1840.
Okay.
Sasa anadunga ngoma, mnasikia kwa mata hapo, mnasikia kwa mata alafu
Sasa kwa matu
Lakini
support muziki.
unamsikia tu hivyo alafu Unasa sasa kwa nini?
Unamwekea hiyo mbao.
Okay, ikiwa imenibamba ama
Lakini sisi ndo sisi
Asi hata unaona sasa isipokubamba, sorry, isipokubamba kaa huyu vile anasema kaa ijambamba. Sasa ndo unashikwa na hiyo party ya yeye, mimi ni orphan nini nini.
kuna mahali nitakushikia, kuna mahali nitakukuta.
Hizo. Anti yangu alikuwa kwa kisima nini vitu hizo. Anakuchukua mpaka ule utoyo chwani.
Anti yangu aliniroga ni. Lakini si ndo tunaribingi ma friends wetu juu kama huyu jamaa kuna neighbor wake anajionanga msanii deadly, but anaimbanga hizi ngoma za gospel kigosho.
so
Unapata? Monty anaendanga anampea time yake anasikiza. Kuna siku Monty hadi amenitag along to come to msupport tusikie hizo ngoma zake za kigosho.
Hiyo kitu ni mbaya.
Una get? But mimi nikisikia hizi doba hakuna mali kitu inaenda. Ukweli tu hakuna.
Hiyo unaona hiyo time kidogo unakaa
Hiyo
usikwage hivyo.
kumsikiza.
listening ear ndio inapeanga mtu kichwa kufura. Unaona kama hii ni hiyo kumpea masikio kwa podcast tu kumsikia. So inaendanga ikifura,
Sasa sijui kama kichwa chako imefura naturally ama.
Alafu mnacheka. Sasa mnacheka nini?
So okay, imefura kwa nini?
Mnacheka nini?
Ni juu tunakwambiaga, hey, Trevor, on,
Trevor ni
So utatumia
twende kwao.
mgeni.
hii concept.
Oh, unakuanga mfani.
Ali, nauliza tu. Mimi nimetake tu chance.
Unaona sasa hii ni fani imefurisha hizi.
Alafu huko ni unakuanga. Ilikuwa nitumie hii towel kufunika kichwa yangu. But sasa hapa niko na kastain, nilipupuliwa na nyonde. Unajua hiyo kitu ni luck. Ndege ikikudenkia.
Sijui.
Hujaidenkiwa na ndege?
Ni shy.
And then si luck.
Sasa aje na umesema tu sasa ni luck.
Aka ushai nimeona kumbe
Imekuwa tu luck saa hii, saa hii. Kabla niitikie mimi nishakuniwa.
kumbe ka ushai work. I work si luck, nikawa walitudanganya.
Mimi siko lucky.
Na paka ya black ishaipita hivi mbele yako.
Mbele yangu kwa nini si nipita tu kando?
Si mimi kwanza nishaikuwa na paka ya black.
Ukaua.
Okay, bad luck.
Siku
So unaona kumbe ni kweli.
Hiyo ndo ngori, we ilikudenkia alafu ukanunua paka ya black.
Hiyo ndio. But uko na paka black.
Nasikianga ni luck ndege ikikudenkia. Utakuwa successful kwa everything that you do.
Hata ukianza kukula unanona.
so hii
Ukianza career inasonga. Ukianza music watu wanasikia.
After kukula unanona umetake a pause to digest.
Nimeona wase wenye imewawakia so far. I'm learning from the best.
Sawa.
okay. Yo.
Mafans wapi nduru?
Monty, lakini jua tu kuna kazini yangu anataka kitu.
Anataka kukiwa kitu.
Na, unajua hii story nilisikiaje?
Mi
Hii story ilinifikia vile kuna siku moja alikuwa kwa mat fulani sijui ya kwenda Imara. Alafu anko yangu fulani pia alikuwa kwa hiyo mat. Sasa akamuona akaza, huyu si ni Monty huyu.
Ndo Monty huyu.
Alafu ashacheza doba imeisha.
Ashacheza unajua kwanza huko mbele anakuja anakuja anakuja.
But kama ni relative wako,
Kama relative.
Nene wewe.
si nimetulia afu nikarudia. Jamani, mtu hawezi,
Tuna relate.
Pull up liga. Kama sasa ukawa ni rera.
Another man fuzi, Kama ni wenyu, acha nitumie kitu different na hiyo relative. Kama ni wenyu, afu niko hapo mbele ya mat, nikifikia Dan, hakuna venye unafaa kuniacha niende hivyo.
Okay, niko
Ha?
Hakuna venye unaweza acha niende hivyo.
Monty Pixes. Unaona kwa hii story, mimi nilikuwa jamaa akiambiwa kitu ili happen. Party ilikuwa ina boni kwa hii story yake ya kutaka after ngoma si hatujapenda, si ndio? So si kuna hii story background.
Ya kukushika.
Huyu jamaa ameua mama yetu manze kwa hii story na mama yetu ako hai.
Si unajua
Una get?
anauza mziki. So mziki isipokubamba kuna kitu atakushika nayo the story sasa.
Kuna storyline.
Oh, auntie yangu aliteguka kwa kisima. Sijui aligongwa na ng'ombe yetu, siku hizi ni kipofu. Vitu kama hizo.
Ni more reason ya kunisaidia.
Sasa unajua, lakini unajua wewe ni rera, so unamsikiza. Uko zile za unadanganya.
Unadanganya. Hata kama ni kutafuta umeua.
Sasa ndio maana unafaa consider Dan juu hata umeona venye nimejaribu ya mziki wakakataa.
Alafu unaona kitu
Kama uongo.
Nikaanza uongo.
ilikuwa inauma tena zaidi ni kitu iliua mzazi wetu mwenye ako hai this time.
Alisema wazazi wangu walikufa ukimwi nini.
Hata mimi niko nayo, niko zile za mamangu si mimi namjua.
Hadi amekubali hadi aseme yako nayo. Hata mimi niko nayo lakini nang'ang'ana kimziki.
Ng'ang'ana na mziki na town.
Mama anashikwa pale anatoa 100. Sema asante Mungu akubariki umeponya mtu wa ukimwi leo. Next. Afika kwa mjomba, mjomba ameweka tu macho. Akaona mjomba akashuka akaachia hapo. Campaign cut cut cut.
Unalianga barikiweni, mfike
Barikiweni asanteni
Kidogo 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 director kidogo kidogo kidogo.
salama, Mungu awe na Donda, weka hapo, weka hapo, weka hapo.
akashuka.
Cut, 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 cut.
Mimi Monty naweza kushika nikuchape kindugu. Naambia conductor kila msiingilie hii. Hii mziki ya huyu jamani mimi naijua.
Hii ni mambo ya familia hii, acha ni deal nayo saa hii.
Hii ni ya familia.
Nitoe upuzi kwa familia.
Nataka ni deal na wewe.
Nakutana na Troy hapo ndani anasema babangu hata ako jela na nimekuwa na Monty jana.
Lakini huyo
Monty ndo amenipigisha mashots huko ananiua.
Nataka kumpigisha masweep zitamchokesha nao muziki.
Pigeni huyo jamaa.
Akisimama kuna ingine inamngoja.
Nitatereza.
Ndatereza ni yeye sweep.
Mchapeni, nimewapea ruhusa.
Na alianza kitambo hii muziki, mbona haijashika? Kwani hii take time hivi?
Ni saa zingine kuna watu wengine hata ukimsupport hivyo tu vile mmesema huyu jamaa ako on the wrong path. Juu sasa mi kama kuna jirani yangu anakuwaga fundi. Si mlinitusi last time ati oh, nataka mambo ya jeneza sana hata si support mtihani.
Na unaendea kitanda na kurua hizo vitu vitu.
Sasa kuna kitanda nilisema hii siende Nakuru kwa Ambole. Hii nachukua hapa kwa best yangu. Nikafika hapo kwa best yangu nataka kitanda ya Troy. Nikachekicheki option ako nazo hapa, akanionyesha kuna kitanda fulani hapa. Ni kwanza akaniambia ni original mahogany. Imekaa hapa mvua inanyeshea.
Hey. Hiyo part ya mvua inanyeshewa just necessary, but ni ya kukushika ka customer.
Ni ya kuonyesha bwana customer una
Iko hapa mvua inanyeshea.
kwanza anaingiza hiyo form ya ubeste. Si nikuwekea haraka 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 hapo hivyo ni jenge kitu hapo.
Kitanda iko hapa.
Nikamuuliza shilingi ngapi? 15. Nikamwambia ina shida, wewe fanyaje? Panguza panguza mvua iache kaa imenyeshea, mimi nikudunge 15 yako. Kusema kweli sikuwa na 15 but nilikuwa na 10, nikaweka 10.
But 15 yenyewe ni kudunga. Hata nikudunge hiyo 15, alafu ndasukuma hiyo 5 kesho.
Unanidunga 15 kwanza.
Alafu ndasukuma 5 kesho.
Sasa ni mimi nilimdunga 10,
Utaniekea 5.
Utamsukumia 5 kesho.
nikasukuma 5. Sasa kitanda ikakuweka on, akaipaint vizuri, iko fresh, ikakuja kijani. Juu saa kwanza ni neighbor, akaleta mpaka kijani, ako na mtu wake wa kuhadi kunifungia nini kitanda ya Troy set.
Free delivery.
Nikajua ah, tuko on.
Sharp.
Napiga kama miezi 2 hivi anakuja kuniambia, Monty, ile kitanda nilikuuzia sasa. Kama mkuchapie.
Kuna kitu check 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 kiasi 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 kiasi.
Kuna noma kidogo hapa, kuna noma.
MC MC MC. Toa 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 toa. Toa toa hajafika.
Si mimi sasa ni best yangu. Sina saa nampea listening ear, saa noma ni gani? Kitanda ilikuwa ya mtu fulani alikuwa ameshindwa kuichukua.
Alikuwa ameshinda kuichukua zinji imenyeshewa ama nini kwamba
Sasa hapo sikuwa naelewa, namwambia ameshindwa kuchukua vipi? Akaniambia sasa hata hiyo totena na amekuja na mapolisi, anasema mimi nimekatilia kitanda yake.
juu ya kitanda ya mtoto. Na mapolisi wako idle hivi.
Anasema mimi anasema ti nimeuza kitanda yake. So huyu jamaa na ando hadi na masanse juu aliuza kitanda ya mtu. So ilikuwa kitanda ya mtu aleta for repair, but juu alishindwa kulipa repair, yeye aliniundia haraka haraka akanijenga.
Lakini wewe unamuelewa.
Sasa mimi nikamuelewa kama best yake.
Wewe ni mjinga.
Ah, kama baba yako venye ni fundi.
Kumbe unafaa kushikwa na yeye.
Kama babangu juu ni fundi.
Aha.
Ushanishika. Sasa nikaambia huyu jamaa, kwanza nilikuwa nimekata mara ya kwanza, nikamwambia hiyo puzi haiwezekani. After giving it some time nika sleep on it, nikamwambia sawa, in return lakini tutafanyaje? Akaniambia sasa mimi itabidi mimi niwakilishe side yangu niunde sasa kitanda sasa ingine iko on.
Hii lakini tunatoa Troy leo atalala chini.
Leo tutatoa kitanda kwanza tuunde iende kwanza juu hapa na andu. Sasa akaanza kuunda hiyo kitanda ingine. Hiyo kitanda kwanza ni iko na part ingine ya chini unaweza pull zikuwe vitanda mbili. Sasa badala ya double decker ni kitanda normal but iko na kitu unaweza pull, unaweka mattress hapo, una doze. Sasa nikamwambia idea yako ni deadly, wewe fanyaje? Wewe si uniundie kitu yetu. Sibo yangu akaunda hiyo kitu. Tukaelewana vizuri, nikampa hiyo kitanda ya mwenye anamuanda ikaenda. Kitanda kukuja sasa. So unajua mimi na wageni. Mara wewe niko na kazini yangu ana towel. Sasa niko na relative wangu mwingine anafanyaga shughuli hapo around but anastay kwangu. Sasa nimwambia tumiaga, unaweza tumiaga hapo, kuna room iko idle hapa. Juu sasa hii Troy bado hajafika hapo kwa kulala peke yake. Sasa hii kitanda side moja inashindaga ikitokana kila time kwa matandiko. Hiyo ka lining fulani inashikilia matandiko inashindaga ikitokana kila time. Huyu jamaa nikimwambia yeye ana take tu advantage, yeye ni best yangu tu. Ananiambia ati hiyo kitu haina noma. Siku moja alikuja hivi akapigilia pigilia hapo hivyo. After some time tena ikatokana. Sasa huyu jamaa saizi ananiambiaga mimi nikujie nyundo kwake. Ananisaidia nyundo niunde kitanda yenye aliniuzia yenye haifunction hiyo kitu fulani. Na mimi niliamua kusupport nani? My neighbor, kwanza hata si my neighbor, ni my friend. Juu jamaa tulikuwa naye hadi church. Huyu jamaa ni best yangu. Mimi nimeamua hata nisupport best yangu. Sasa hizi niko na kitanda yenye iko kwangu inaharibika haribika kila time.
Juzi nimemwambia hii kitanda yako imeharibika, ananiambia aje? Ati nikujie nyundo na msumari.
Hii kesi imefika kotini. Tutasemaje wakili?
Nadhani nikiwa upande wa fundi, huyu jamaa ni mjinga.
Unaongea ukiwa upande gani? Aha, hebu tetea your answer.
Mimi niko hapa kama fundi nasema ya kwamba huyu jamaa amekubali urafiki yetu isikuwe na heshima. Juu kama nilinunua kitu kwako, my friend, sijachagua si wengine, ni wewe nimechagua Trevor. Wewe peke yake ndio unaweza kuja hapa kwa podcast uambie watu kuhusu biz yangu. Ukisema kitu ya upuzi hapa kuhusu biz yangu, nakuja na kuhanda uambie watu vitu vizuri kuhusu biz yangu. Trevor Monty amekuwa kijana mzuri sasa, ati juu ni rafiki yake mpaka yeye ameonyesha aje fundi naweza tengeneza. Si kama unaweza kuwa fundi juu babako ni fundi, tengeneza.
Court recess. Tutarudi in 15. Acha tufikirie. Tunafikiria hapa. Tunafikiria. Judges ni 5. Sasa mimi na filaje. Patu jamaa alikuja na mapolisi wanataka kitanda yake ungewapea tu. Alafu sasa wewe uende on his neck. Utake sasa 15K yako.
But unajua unaforget tu jamani ni best yangu.
Si, pesa tena tunaweka ubeste. Si ujaribu sasa kwa na do yangu uone. Utaflip. Utanijua. Si amenijaribu leo.
Uwezi unajifanya.
Si leo umejaribu tukikuja kushoot umesema tu umepotea umpasua pombe. Si ulisema hivyo? Uliona vile niliflip na hiyo si 15K. Bwana, ungekojoa hiyo pombe.
Sasa ulikuwa umekataa tu kuniongelesha kwa nini?
Na unaongelesha nini mtu ameangusha pombe ampasua na haja replace? Ukipasua pombe unafaa kufanya nini?
Mimi kumbe hata sifai kuongelesha.
Kuongea na best yako mtafute pombe nyingine.
Hey, wewe.
Aje.
We.
Si hello, nimepasua hii pombe.
So leo tulikuwa na pombe ukapasua. As in tulikuwa na pombe.
Ukapasua.
Wewe nasema nilikuwa na huyu jamaa kwako. Ground floor alivunja nini?
Pombe.
Nikafanya?
Hakuingia hata kwangu, alienda direct kuleta ingine.
Nilienda nika replace nikabuy ingine.
So mlinifukuza mkaenda kubuy pombe nyingine.
Juu unaona wewe uko na tabia za unapasua na u replace.
Hii ya kuendea nyundo, endea nyundo. Endea ukuje upigilie. Ndasaidiaje mtu atakuwa fundi?
Yaani mliendea tekila ingine. Ngoja, tuachane na kitanda.
Wewe ulisema unaenda mtaa. Wewe si
Sio uko busy.
Tuachane na kitanda.
unasemanga unaenda mtaa?
Basi kuna pombe.
Si ndio tunajua leo sasa tutakuwa tuna ndio tumejua leo sasa. Sasa we'll check on that.
Huyu jamaa alivunja tekila, mkaenda tekila ingine fresh.
Nili replace.
Sio ulikuwa busy.
Ukimake mistake wewe unakuja ati nimepasua pombe alafu umekaa kwa gari tena unaingia unafunga hadi seat belt.
Unakalisha nini?
Bwana ndakata hizo mishipi utaenda hivyo. Usiwaifanya jokes hizo.
Yaani huyu jamaa alikuwa amenikasirikia Regan.
Hiyo prank si funny, hiyo si prank hiyo. Hiyo ni prank kweli?
Hiyo si prank, hiyo si prank.
Yeah, surely prank. Hiyo flow nilikuwa kwa flow fulani singeacha. Amuni allow tu. Hiyo flow ili acheni hizo. Saa zingine unaitikia flow.
Sitaki hiyo kichwa endelee kufura, so sita snap.
Acha nataka kufunika but hii is stain. Unajua mamangu ni fan, ataniuliza sasa mbona ulivaa nguo chafu?
Stay with me.
Na nilikuwa nasikia tu fiti nikibatoni kitu hapa hivi na ka smart tu. Ina compliment the head. Acha we.
Let it stay there.
We endea nyundo, tuma ujamaa endee nyundo.
Jamaa si ni fundi, nimekwambia.
Lakini Dan wewe unaniget, unajifanya tu.
Sikuget bro.
Na ujifanye.
Na sijifanyi.
Unajifanya tu.
Juu mtoto wetu, acha nikuambie. Daily wewe unaamka kuhustle kutafuta hiyo do. Daily.
Unapea mtu.
Daily.
Tena wewe ndo unaunda.
Kuna siku Huyu jamaa sema nipigie siku nyingine aniambie nimwekee hata kaa niko na so.
Kumanyoko.
Leo uko na 10K. Umepea mtu.
Hii ya so lakini ya so hiyo si part ya 10K lakini
Inaniuma juu alikuwa na 10. Oh, okay, sawa.
ungesema tu point yako bila
Okay, rub hiyo.
Okay, hii point ya so utarudia huko mbele.
Rub.
Acha tusonge songe na kitanda kidogo basi.
Juu niko for as friends pia tunaweza kuwa sisi mabeshte, si ndio?
So but huwezi niambia best yako mpeagi grace. Upeagi best yako grace at all.
Nampeanga.
Kuna vitu za kupewa grace.
Ndio maana mimi najua huyu jamaa, si ndio? Ingekuwa jamaa mwingine amevunja pombe yake leo. Uko sure hata angeingia kwa hiyo gari vya ashasema.
Singi.
Angeingia. So kuna grace unapeaga best yako, si ndio?
Na jamaa asimami ni sweet.
So mbona weka best yangu venye same way mi nabeba wewe ni best yangu au feel wewe mi ni best yako, sifai kuingiza upuzi kwa shughuli, ni make sure tu shughuli yangu iko on.
Sasa nimeelewa. So kwa hii point Monty, nimeelewa point yako. So kitu iko ni wewe ndo best wa jamaa, wewe jamaa si best yako.
Si beshte yako.
Ni hivyo. Juu sasa nimekupata. Juu wewe unamconsider kama friend, una feel labda ata feel the same way, but yeye kumbe hakuoni. Yeye anaona kama partner.
Kama customer.
Juu wewe venye ume earn respect yangu, siwezi taka kuikosea.
Sasa huko ni kama iwaki hivyo the other side.
Huko hauna, huko kuna venye yeye anakubeba hiyo side nyingine, anakubeba wenji
Kwake we ni jirani ama we ni customer?
Mata kunjamisha tu.
ama boy wangu wa church.
Mimi nakwambia tu kweli.
Juu kwa ubeshte pia kuna kuanga na limits, kuna kuanga na lines. Wewe unajua
Lakini hata kama ni rafiki yako usivunje pombe, lakini hiyo tutakosana.
Nakana vunja bahati mbaya ule jamaa alikuwa na spank.
Hakunanga kuvunja pombe bahati mbaya.
Iko wewe ulikuwa unataka kuvunja yako.
mbona wewe hukuanguka, pombe ndio imeanguka.
Ha?
Ile yenye ulivunja ulikuwa unataka kuvunja before ndio buy ingine.
Karatasi liponyox.
So ulikuwa unataka alafu
Lakini after kufanya, unajua shida ya ubeshte, acha nikwambie kitu na ubeshte.
after kufanya
Shida ya beshte yako atasema tu atiiza.
Alafu imeisha.
Alafu inafaa atiishe juu ya hiyo grace unasema, una get? Ndio shida ya friend.
Ye ati hiyo ubeshte ati niyo part yenyewe hadi nikiweza kukunia ati nasema tu pole.
Mbona example kama hiyo bro? As in, shida yako, si useme mbona
Okay. Kukunia kwa hii hapa ni metaphor tu. Usiutumie tu.
lakini mbona hiyo Dan shwari?
Okay, nikupupulie basi.
Dan nini bana?
Gani mbaya?
Umekazwa? Enda basi. Tumekupea 10 minutes, enda. Nini? Enda. Acha kunishika.
Umenikamata lakini.
Ni bala ujamaa. Tuseme kama saa hii. Tuseme kama saa hii Monty. Niangushe tuseme simu ya Regan. Namwambia tu iza manze bro. Tena hadi anajaza. Hey, iza.
Niko na tano yako clean hapa. Pole manze.
Iza. Hata niangushe simu ya Dani imepasuka inafanya zile vitu za rainbow.
Siko na dai. Siko na dai.
I touch.
Ni blue, green, red.
Screen haiwork. Namwambia tu iza. Unajua kwa nini sasa yeye anafaa accept iza yangu? Je, hiyo kitu unasema ati grace ya friendship. Saa zingine ukifanya makosa hata kama ni rafiki yangu.
Be hold responsible for your
So hiyo grace tu iko.
Juu
Hiyo nimenotice kitu ni ukweli.
stupidity.
huwezi kuja kuharibu gari yangu Monty, alafu unaniambia manze msali namba na nyuma, alafu iza manze, lakini iza ingia garage unde hiyo kitu ndo kuja uniambie iza.
Mimi nakudigi.
Hakuna urafiki hapo.
Angalia WhatsApp, angalia WhatsApp.
Juu tusipo dissolve hiyo puzi inaenda tu kicarry on juu
Inaenda ikigrow.
Na hivyo ndo utanikulia bibi useme iza.
ni hii kitu same ya juu mimi
Oh sorry.
Unataka anga.
umesema tu same example tu
Wewe pia si umekazwa. Si kila mtu.
So umembao.
Wewe mama. Yaani nimekaza, wewe mama.
Wewe motherfucker. Wewe motherfucker.
Juu mimi nimeamua kusupport leo na kusupport ati juu unauza kama gari alafu unaniuzia yenye iko na upuzi.
Kogo.
Ati juu mimi ni best yako.
Hakuna.
Ati sikuwa najua iko na ngori, ulikuwa unajua.
Unajua
Ni venye unanibeba best yako, so unanibeba upuzi.
jua hiyo grace.
Juu hiyo kitu unaweza zoeana kama na mtu wa shop ati mmezoeana zoeana. Alafu siku moja unaenda kubuy unga anakupa yenye imetoboka.
Ushaniambia story ulishaipewa unga imetoboka.
Nilirudisha.
Ati wewe utaelewa.
Ati si kuna sijui nini nini nikaa imeuma tu kidogo tu hapo tu mara hapo anaongeza kicheko. Hiyo kicheko yako hiyo ziba.
Nikiishingi kwa bedsitter Mirema, nilikuwa nimezoeana na mama fulani base fulani ya kudishi. Unajua bachelor kupika saa zingine nadra. Na pia kagas ni kale kadogo. Unajua pia una limit imaliza hata mwezi na siku zingine. So upiki daily.
Mimi nakuelewa lakini na level yako ya kudishi, level yako ya kudishi
Haupiki daily ndio ifike ama huna kitu ya kupika.
Zote actually, zote.
Okay, zina okay.
Sasa nilikuwa napitia nikishatoka kucheza ball napitia hapo labda wananichomea ma fries hivi ama pilau ama ni sasa siku fulani.
hii ndio siku yenye hujapika. Unakula pilau. Hey.
Wewe tulia.
Sasa hii ona huyu jamaa anakaa.
Na baba.
Hey.
Leo hajakula hivi unamuona umekula nini leo?
Hey.
Chapo.
Hivi hajadishi.
Na chapo
Uko mbaya sana.
Kwake si kitu.
na nyama.
Alisema ati aimbambi.
Na pizza.
But uko mbaya bado.
Mbaya.
Hajakula. Huyu hajakula bwana.
Sasa siku fulani amekuja mimi nimekaa nikachukua pilau. Alafu nikapata imespoil. So nikienda complain the next day. Okay, simiza kama nilikula bado. So vile nilienda complain.
Okay, mimi najua.
Okay, nilienda nayo the next day basi. Nilipiga spoon moja nikapiga pili.
Lakini ni usiku sijakula.
So kwa na complain ananiambia ati pole yake hiyo ni customer alikuwa amecomplain imeharibika, lakini sasa ulitaka nikabidi nikupe, lakini iza.
Na gasi iko hakuna.
Sasa kuanzia hiyo siku ndo niliona hii urafiki na hii biashara ndio tufai kuwa nayo.
Tunazoeana.
Sijawahi tena. Samosa hata ikuwe baridi ama staki niwekee moto.
Mimi
Ati we mimi nipige samosa imepoa alafu msee mwingine anakaa anachomewa moto mpya. Hakuna. Juu mimi ni best yako.
kulikuwa na butcher, kulikuwa na butcher nyingine ilikuwa huko mtaani. Ati nikienda, ati kaa kuna wasee wengine. Si mimi nilikuwa mbele. Kaa kuna wasee wengine tu wananifuata. Juu mimi nangoja nyama tuseme, niko na friends wangu wanakaa. Nangoja nyama kama ya 1000 plus. So ati anaserve wasee wengine kwanza. Jiti mimi nitaelewa,
Ati wewe tumezoeana.
Wewe ni best yake.
nisimame hapo kando mpaka amalize.
Hakuna.
Umenizoea vibaya.
Na usikii ni shida ya mabeste, hata tu ni shida tu ya kuzoeana in general.
Umenizoea vibaya.
Juu kama hata tu kama landlord tu for example.
Utazoeana nini?
Sasa tuseme ati landlord wako ati tuseme mlango iko na ka issue, si issue serious ama tap iko na issue, yes bado unaweza funga but iko na ka issue.
Ama tap.
Wacheke venye unaivumilia hivyo. Ye rent yake atavumilia hivyo.
Haezi.
Atakuanda.
Ye ikifika siku ya rent yake anakuja so.
Palipopote malido yako.
So we time yote uko na chance ya kubishania ama time ya kupigania worth yako iwakilishwe venye una feel satisfied, usi hold back. Juu shida ya hold back inakuwaga utakumbuka hizo chance zenye wewe ulipeana. Ukifikia hizo chance same wewe utapewa.
Alafu utajam.
Alafu utajambure. And yet ule jamaa si ati ako wrong, unajua yeye si ati ako wrong. Mimi kama landlord pia huku niambia timu langu yako iko na ka issue kadogo, but end month imefika mimi ndakuanda do yangu.
Ukiwa mnyonge tunateleza na wewe.
But ukifeel tu ati wewe unampea grace juu ati wewe ulimwambia but akasema atadu but hakudu. Time yako ikifika yeye atacheka. Yeye atakuja ameweka meno yote nje.
Mi nasema mahali popote unaweka do yako, usipeane leverage ya upuzi. Ikuwe rent, ubeshte, sijui nini. Usikubali leverage ya upuzi.
Hiyo ni the biggest lesson hii year, lakini
Usikubali.
Juu kama Regan alikuwa niambia vile ni DJ nikimuinvite kwa wedding yangu kucheza ati atataka nimlipe.
Usikubali. Si ndio? Sasa kama beshte yangu hawezi nilipa, nani atakuja nilipa kwa maisha yangu? Kumaanisha hii talent yote hii, yani wewe uone.
nini hiyo huko? Okay, nini?
Nini? Huyu jamaa amekazwa na nimekuambia.
Hebu.
Unaona di talent iko hapa. Enda choo, enda washroom kama.
Hii yote.
Enda washroom kama.
Juu mpaka chini.
But sasa sahi na get juu hiyo time nilikuwa namuanda za utacheza bwana na kulipa kwa nini? Sio ni Morio. Akalia acha tucheze basi tulewe. Acha nikuwe rafiki basi tulewe. Juu ya hiyo grace fulani tunapeana kama friends, ajue ni rafiki yangu Monty, awe kuja uTMC tu ai. UTMC. Monty uko sawa.
Lazima ujue value yangu. Mi ka beshte yako ndio nichukue ka beshte yako. Kwanza namba 1 umeona value yangu kwa life yako. So inamaanisha hii value pia unafaa kulipia.
Juu ubeste ni very transactional.
Not unless umejitolea, si ndio?
Yeah.
Not unless nikwambia mimi ndacheza haina noma.
Hivyo.
Okay.
Ni mimi nimeamua. Lakini si wewe unakuja kuniambia eti juu ni wewe itafanyika.
But kama na feel ati niko na wedding na Regan ana fit hiyo profile. But Regan hajajitolea aseme hiyo wedding yako si tafute mtu.
Nitacheza.
But nataka Regan. Itabidi nikanje Regan.
Weka do ya Regan. Weka do ya Regan.
Heri tubonge ya ubeste ya niko na hii nini, but lipa Regan ndo yake.
Lakini sasa juu endo uko hapa karibu kumari, si uniweke dipo yake, mimi ndo manager wake.
Ndipo ya nini?
Si dibo, dipo.
Ya nini?
Ya kujia kucheza, si atacheza.
Mbona nakupea?
We, manage.
Unajua hizi ndo puzi nimesema tu saa hizi. You friendship your puzi. Ati sasa yuko hapa, nini, nini. Juu unafikiria ni best yangu na uko na access kwangu. Sasa unaweza ni manager wa nani?
Zi, mimi ni manager wake. Si umesema atacheza?
Manager wa?
Regan.
Hiyo kitu ya value inaenda hadi kwa job za wasee siku hizi.
Bwana.
Juu siku hizi naona Gen Z kwanza ukienda interview pale kwanza unauliza hii kampuni iko na TikTok account. Juu sasa nyinyi mnataka nikuwe part ya TikTok yenu. Mimi sitaki kuwa TikToker. Hii kampuni ni garage kwanza. Hapa tunatengeneza magari.
Tunauza magari, TikTok ya nini?
Mbona mnatuwekea hapo ati mayai alafu mnatuliza maswali?
Bwana. Hujui kitu umeguza.
I'm not the owner, I'm not the car owner, I'm the
Haujui kitu umeguza, haujui ni nini.
Niko zile the fuck. I didn't sign up for this, manze. I didn't sign up for this.
wanapanga line, eh? I'm not the hotel owner, I'm the cleaner.
Nimeona kampuni mingi kwanza za money lending. Bwana unaona tu bwana wamekutoa hapo kwa kompyuta yako akakuweka hapa.
Hey, content.
Naona jua bosi kitu utamuitisha ati end of month ati yo nilifanya sijui nini. Atakuwa amekaza. Atakuwa amekaza deadly. Juu atakulipa pesa ya kitu yenye mliagree.
Hiyo monthly salary hiyo.
So kama kuna kitu una feel mnafaa kuagree, muagree.
Niambie hiyo siku ya interview, by the way tunakuanga na TikTok, unataka kuwa part of it, nikwambie leo. Si ati hiyo time baadaye ndio mnatuita huko ati you are supposed to be part of our TikTok.
Na nikutumie rate card yangu ya social media posts.
Yes.
Niliona ingine ya cleaning, ya cleaning companies. Alafu sasa unajua pia tusifanye hizo za TikTok, alafu pia unafanya the wrong thing. Unaona?
Ni challenge lakini yetu iko chini.
Juu ni wasa wanakujanga wafanya thorough cleaning kwa nyumba unawaita nini. Sasa pia ni kampuni. Sasa watu wamepanga line lakini wanasema I'm not the cleaner. I'm not sijui. I'm not the owner, I'm the cleaner. Na wanasema wote kama 7 cleaner. Alafu pia mwenye kampuni pia anafika tu I'm the owner of the cleaner nini.
Sasa kampuni yetu kwanza ni ya wajinga. Nafanya kazi wapi? Alafu hebu imagine venye nyinyi mabeshte zangu, si ndio?
Uko TikTok una scroll pole pole, mamangu anasema
Unaona Dana hapo.
Unaniona na mimi si content creator.
mimi sifanyangi hizi vitu bana.
Nafanya nini hapo? Alafu baada shida hizo vitu nimekwambia ni moja, ni baadaye mtu feel vibaya. Unajua una feel ulitumika na chance, juu chance ulikuwa nayo kubonga ilikuwa moja hivi.
Na huku bonga.
Na haukuitake, ulifeel ati mmezoeana. So hakuna kuzoeana na msee. Heri ifike hiki kitu unasema ati sijui ati yo majenzi wa kulezi nini, but niko sure ni juu hatuko hiyo era ya wazazi wetu ya ati yo juu msee ni boss wako atakwambia kitu ati unaweka tu weka kichwa chini, msikilize boss wako, alafu unajua utafanya hapo kazi kwa miaka ingine mingi sana.
Weka kichwa chini ni aje?
Heshimu mali unatoa unga.
Simu
Hii Nairobi hiyo simu hauna hata simu unataja vitu wewe.
mimi hata sijui nasema nini, ulikuwa ushasema hiyo.
Ulikuwa ushamaliza lakini point yako nilikuwa nishapata lakini.
Kitu naniua. Huyu jamaa alikuwa ashasema heshimu. Wewe bado unajua hadi umepoint.
Simu
Taki ya kuongeza ka wewe hujui hiyo taki.
flare ndio inakuwa.
Ah, fuck. Ah, mtu utaniua.
Lakini hiyo chance ya kwanza hiyo ya stand your ground, stand your ground hiyo time.
Hiyo ni big lesson.
Usiipatie room ya next time itakukula.
Na sana sana watu take advantage ni relatives, friends. Alafu sasa mabosi watakwambia hiyo we are family, ndio tena wakae kama relatives wako tena wa take advantage.
Juu nilikuwa nacheki mori wangu fulani alikuwa analia time niliacha kutuma pesa nilikuwa msee mbaya. Juu mlikuwa mna enjoy venye mimi ni msee mzuri. So sasa nime stand my ground nimekuwa msee mbaya.
Haya. Nakusikia.
Nimepita mbio.
Pita pita tu nakusikia.
Saizi ulimi ni nzito
Sana.
Haya.
Za kumaliza.
Sitakubali tena hiyo upuzi.
Bongo alilia manze venye aliacha kutumia wazazi do, venye aliacha kutumia msupa do akakuwa msee mbaya.
Ah, huko Nairobi anaringa.
So hataki story zake tena juu atumi do.
Huyo siku hizi amepotezwa na marafiki.
Ati kitambo alikuwa mzuri, alikuwa anatutumia hata shopping, alikuwa anatupeleka out.
Amepotea, ni wasichana tu na bangi.
So kaka una benefit niko on.
Siku hizi.
Ukiacha kwa benefit na kuwa
Wewe ni msee mbaya manze, hatukuelewi, hatukuelewi.
Lakini pia Yesu tutumie shopping lakini.
Na we mbona una shopping? Si utafute shopping yako.
we shughuli yako ni gani?
Tatulia.
Alafu hapa mimi ndo mtoto by the way. Sijui mbona mnaomba mtoto pesa.
Mtoto ah.
Niweke kitu bana. Engolove, send me 5,000 please.
Hiyo kitu ya watoto juzi nimepata na Dan, lakini saa zingine learn to behave, Dan. Sometimes I know you're my friend but learn to behave.
Nimekufanyia nini tena?
Sasa mimi niko kwa mission, Trevor, unaniona hivi.
Yenye umenitag na unataja Dana hata niingie nisikie.
The mission has to be successful.
Correct.
Nilipata mtoto anaenda kuvuka barabara peke yake. Mimi as the father I am, father figure.
Father figure.
Uzazi kaniingia ndani yangu nikashangaa, na huyu akona nani? Nikakimbia nikamshika, Nikamza na kizungu maajabu hata mimi sikuwa naelewa.
Pay doctor.
Ongea kizungu hadi unashtuka.
Hey, fuck, fuck. Katikati ya kizungu niko ni mimi.
Who is with you? Akanipointia pointia.
Hiyo sasa kwa Kiswahili ni
Nani ako na wewe?
Okay, Monty. And then wonder ulishtuka. Who is with you? Ni nani ako na wewe?
Ama uko na nani?
Ni aje? Ni jamani ni aje?
Okay, sawa.
No, wewe ni aje?
As a father figure unaelewa better.
Father figure.
Acha nitumie yako.
Na uko na nani ni?
Eh?
Oh, endelea tu, endelea.
Okay. Focus.
Endelea, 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 endelea.
Sawa, focus. So
Kizungu ni mbaya. Itakosanisha marafiki.
nikashika mtoto mkono. Ananipoint huko across the road. Mama fulani akapa akaniambia, ni ule mama wa pale. So nikaangalia hapo hivyo kuna tubizbiz fulani hapo hivyo penye amenipointia, nikamcrossisha sasa. Time naenda kufika hapo hivyo, Dan ananiona. Dan alikuwa amenimatiko hapa kando. Hebu gezi kitu kwanza, Dan alinishautia mbele ya watu nini nini.
Rapist. Ama Dan ulisema?
Akwangi serious ndio.
Ah, Dan, umesema ni guess kitu Dan.
Super serious bwana.
Hiyo si kitu Dan anaweza sema?
Dan anishautia matako. Ndio Dan, yeah. Ai. Nakam.
Chinja, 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 chinja.
So nikasave kwanza mtoto alafu ndo nikakuja. So Dan, please.
Usiiteite tu kila mtu hivyo.
Ai, hata rafiki zangu.
Niite hivyo.
Time mtu anapelekana na who is with you. Usiingie hizo, usiingie hizo. Sawa, usikuwa leo rafiki yenye nikikaa uko on speaker, nikireceive call yako na kutishia kwanza.
Oh. Lakini
Niko na mom, niko na mom.
Fuck your mother.
Halo, malaya, niko na lakini hiyo ni urafiki ama urafiki nini?
Niliona vida fulani boy wangu kwa gari na bibi yake na watoto. Best yake akakosa na drive akaweka speaker. Ai, boy yake kwanza ashaanza baddest to ever live.
Ne.
But this boy in the game.
Baddest to ever live. Baddest boy in the game. Mwambia, hey, hey, hey.
Trevor utanimaliza.
I'm here, niko hapa na Mama Troy, tulia, tulia, tulia.
I'm here with my wife. Oh, ah. Boy yake akasafisha, I love how you take care of your family.
Winga ashaingia, step over, step over.
Uongo, uongo.
Chapa winga miguu sahi. Atakuaibisha.
Juu baddest to ever live sifa inakuja after hapo.
Mali niko kwanza saa hii kuna vipusa vidosho na kina dada.
Wanakutafuta baddest boy.
Boy, baddest boy.
Nashangaa leo niko peke yangu grao.
Bad stepper.
Bad stepper.
Hey. Marafiki ni hivyo, si ulitaka marafiki. But ni crazy, ni crazy
Ukisubscribe ni hivyo.
Bana,
vile marafiki uko nao sasa hizi wenye ulikuwa nao like ukiwa high school, ukiwa primary. Like kila time zikichange una change friends. No, wenye ubaki ni few.
Sana. Sana.
Juu wase wengi nilikuwa naongelesha nikiwa hata campus ama like 4 years ago, 5. So mbaki kwa life yangu ni few. Wengine tunatextiana tu siku za gig.
but nimenotice kama friends, kama hamna aim ya kukua prosperous in any way, hamwezi keep your friendship.
Na ni sawa kama friends tukisota wote same time. Eh?
We
As in sini wakaa hivi si watatu, uko na 10K hapo. Ya ukweli, ya ukweli.
Sina, sina, ya ukweli sina.
Wewe?
unanianda
Sawa, mi sina.
Na wewe?
Sasa tunakosaje wote same time?
Lakini
Lakini as in
hiyo word ya jamaa umesema kama tu plan kuwa prospera.
prosperous together,
sana na miss yangu ilikuwa
Hiyo ndio imetushikilia tu.
tuta lose your friendship.
swali.
Si ndio
Yangu nauliza ni fiti kwa friends na mnasota wote same time?
Si fiti.
Okay, si fiti. To answer si fiti.
Hiyo sasa umenijibu.
Si fiti, lakini kama mnajua mali mnaenda as friends ni fiti.
Inaweza shikilia shikilia.
Lakini si moja kuacha na 10, hata 8 basi, Monty,
Hiyo inaweza shikilia kama mko na vision.
Eh?
6. Ndapunguza hadi 4.
Naweza pata chwani.
50K. Sasa
Ngoja, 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 ngoja.
hiyo mnia.
So nataka 10K, lakini my close friend ako na 50 bob.
Ujamaa chwani. Na but niko unajua hii 50 sikwambia ati hey, ngoja nini sahi tu kiniambia sahi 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 naitoa hivi chwani.
Na nataka 10K.
Nitaka 10K.
Eh? Hiyo siwezi toa sahi sahi.
Na Monty umekuwa mwongo tena siku hizi.
Sijakuwa muongo, mimi niko tu honest, sina.
Lakini
Umesema uko na chwani.
Chwani niko nayo.
Si unisukumie chwani, nataka 10K mimi.
Sahi sahi.
Sasa jaze chwani yako alafu nitafute hiyo 9950. Wewe uko na 50 pia.
I mean, yangu iko juu kidogo.
Bro, una hadi 50.
Yangu iko juu kidogo.
Yako kwa ngapi? Niko sure hajapita 70. You're my friend.
Trevor, nikutumie ngapi? Yenye imeshinda.
10K. Si ndio yenye nataka?
Itafika.
So umeuliza atume ngapi jamani?
Ngoja. Na, wewe uko na 50 na hujatuma.
Pia wewe. Mimi Trevor
Kwanza
Jamani.
aliniuliza juzi. Hauna credit? Nikajibu kwa sauti ya unyonge na upole. Sina.
Trevor, nakutumia pesa.
Akaniambia ya ngapi? Punch akaweka.
Ati?
Nakutumia do.
Useme do alafu ni 100. Hiyo unitumii do.
Nakutumia do. Na, okay, nakuwekea do.
Juu
Tena nakuwekea hadi ya kutoa ndio.
ya kuweka ni hizo Western Union.
Na unaona vitu kama 100, sema tu nakutumia so. Si useme, usiache hivyo ati usiache hivyo ati do.
Hiyo sema amount. Do ni hizo za watu wako majuu huko wanatuma kitu unatingiza.
Imekataa, si ndio yeye anaambiwa you're over ambitious.
Ngoja. Tulia, tulia mamun kueleza.
Wanamwambia you're over ambitious. Try a low amount.
Ndio hiyo. Check your balance baba.
Monty kumbe na cut off. Rafiki na si wote ni maskini, tunaenda wapi?
Sijali, muda unakuja ambao ndaweza kutumia pesa yote.
Lakini
Dan amenitumia so 3.
na mimi nikabaki na ngapi? Ndio jua mimi ni best yako. Sijui hata venye nitatoka hapa.
Baki na ngapi? 18 bob.
Kwa
Fuliza.
unacheki?
We unabaki aje na 18 unavaa hadi chain?
Bwana, mimi nimekuambia.
Jamaa. Ale, watu walishiki Nairobi na confidence. Yani
Sasa hiyo ni swali gani?
Nikwambie.
unaweza kuwa tu uko na 18 bob na unang'ara hadi na chain.
Nikiamka asubuhi Sikuwa na do, nilikuwa na kama 2 bob.
Na unalala unaamka.
Na nimekula leo, nimekunywa na nikakutumia hadi so 3.
Ngoja. Ukiamka asubuhi ulikuwa na ngapi?
2 bob kwa Fuliza.
So ulilala na 2 bob.
Eh, nilala na 2 bob.
Na unalala tu.
Kidogo, niliamka mapema.
Unanikumbusha ile kitu ya Gwedhe ati alifika kwa nyumba mapema akalala.
Na hakuna cha kukula.
No.
Like kwa nyumba mapema nakula kitu ya kukula, singekaa nje.
Aha.
Hizo tatu by then naenda kuba flavor. We. Cheki by then nimekumbuka Nakuru nyinyi wezi. Umbu wewe. Nakuru alitulizia call moja dongapi?
Walikuzia donga.
Mjinga. 40 bob.
Oh,
Call ya shisha.
Haiwezi.
like call moja, si eti box ya
Ona.
Si box hivi ka piece ya call.
call. Hiyo call moja hivi.
40 bob bro.
Hata kama uko na shida unaiba hivyo Ruto.
Hata kama ni wizi, muibe timba hadi call tena.
Manze.
Sasa timba imetoka wapi?
Get it hapo.
Timba ni huko 2013 huko tena unaita timba saa hii.
Uliiba ama ulichukua?
Chukua.
Uliiba.
Umeniuliza nikajibu.
Box ya call ni kaa sijui 250 ama 300, 350 hapo.
300, 300, 350.
Call moja hivi ka box kaka
Ka cube kamoja ka call ni 40.
kamoja. Not the whole box.
No.
Hivi moja ati anauzia 40 bob.
Kule shisha.
Yes.
40. Nyinyi wezi Nakuru. Unaona machokorani wengi.
What?
Nyinyi wezi.
Lakini nilinotice hii uchokora, asesi chokora ni strategy ya life.
Hata mimi mtenyo watu ni wezi.
Juu unaona hata Monty angekuwa
Nyinyi wezi.
Bwana.
Nakuru sahi angekuwa mchafu. Ni ndio ukule lazima Nakuru kuwe mchafu.
Wapi?
Unaona hiyo uchafu juu Trevor tuseme nikiweza kwa msafi leo.
Nilikuwa nimeogaoga. Nilikuwa nimepiga piga shower.
Tulia, leo nimepiga hii t-shirt, kesho nipige ingine na nakuja kwako kukuomba food.
Sikuwaga hivyo, nilikuwa nimeng'ara-ng'ara kidogo.
Utanipea?
Kwanza na hii chain alafu kuna 18 bob.
Unaona hata huwezi amini niko na 18, nikisimama sahi mahali Jamie na huwezi sema niko na 18 bob.
Utafikaje lakini?
Sina kufuata. Si nimekuwekea.
Alikuwa mimi siendi huko. Wewe alifuata aje? Mimi siendi huko.
Ni strategy tu, ukiweza kwa mchafu, vijana washa notice, ukiwa mchafu unaweza dishi na ulale.
Utakimbia.
Juu huwezi ni judge mali nitalala ama mali nitakula. Na siwezi kuwa na hiyo aibu ya kuja kwako kukuomba kama ni mchafu. Juu nikikam nikiwa msafi utanipea.
So
Sasa mimi si chokora, ni strategy.
So ni strategy.
ni rahisi kupea mtu mchafu food ama msafi?
Mchafu. Juu kwanza unataka kuondokee, anakuharibia biz, tuseme kama ni hoteli, toka hapa, kula uende.
Kwangu na feel rahisi kupea mtu msafi.
Si ujaribu.
Wewe umezoea watu wachafu Nakuru, ndio maana unashtuka kuona wasafi Nairobi. Mnanibia call maumbu ya nyinyi.
Mimi sasa mimi hata sikuwa na nyinyi Nakuru.
Ndio maana nyinyi wezi.
Si uliwaambia tuibie?
Mimi siku hizi mimi naona hii.
Umekaa mjuzi. Wewe ni wanai.
Tayari wa Nairobi.
Umeenda Nairobi.
Wewe wa Nairobi. Unajua shida ya Nakuru na wase wa Nairobi ni ile kitu ya form 4 na form 3.
Amsikuage hivyo.
Tungekuwa na Monty niko sure wangetuzia hiyo call moja 40 bob.
Okay.
Tungeuzwa tu bei mzuri.
So fala wa mjini arushwe.
Lakini juu aliona sisi ni wase wa jiji, sasa
Warushwe.
Tulikuwa nao tukibai mandazi tukaambiwa mambo ya chicha.
wanakutuonyesha pia vile hao ni wajanja. Ni ile kitu ya form 3 anajifeel form 4. Sasa Nakuru ndio form 3 wanajifeel.
Au jamaa alikuwa tu opportunist. Usijudge Nakuru yote juu ya hiyo sasa.
Saa
Last time ulibuy call Nakuru.
zingine tuite tu wizi wizi, achana.
Last time ulibuy call Nakuru. Au kubuy flavor.
Alibuy tu flavor.
Ulipigwa bei.
Bwana, si uongee.
Ongea tu, mimi sina mambo kwanza.
Uko na mambo.
Sawa.
Aliongeza juu yenye nanuanga nikiwa huko. Kaa chwani hivi.
But unaweza get hiyo ni of course si Nairobi. Ni juu ni Nakuru.
Si ndio hiyo tunakwambia nyinyi wezi ama ni nini?
Hakuna wizi hapo. Na hatuwezi atipiga hivyo general.
Mbona Kisumu wafanye hivyo?
Sasa mpaka unaita
Huko tunabuy tu call bei poa.
ulibebea poa.
Ni wasi wa Nakuru, Trevor, wasi wa Nakuru wanajifilingi wajanja.
Alibuy unasema nini?
Ni hiyo kitu ni hiyo kitu fulani wanafilingi eti ndio maana ukikutana na msee wa Nakuru atakwambia hata mimi si wa huku, mimi nakuanga wanai.
Si ndio kitu ya form 3 na form 4.
Mbona una feel nimefeel wewe ni wa Nakuru?
Mimi naona hii
Alafu unamuuliza nai wapi, anakuambia ati Kiserian.
Unataka tu kufeel wewe ni wa Kiserian Nairobi.
Bwana.
ni shida za kubelong, shida za kubelong lakini
Kitengela. Sense of belonging inaua vijana. FOMO.
Nyinyi wezi. Mimi ndio tunawaambia tu.
ona mi unajua cheki we are not ona.
Niko sure hata kuchunguza tu vizuri wezi wengi wako Nairobi walitoka Nax.
Ni ukweli. Ponda mali.
Nyinyi wezi. Nyinyi wezi.
Wananyonganga uchungu.
So ndo maana hadi una record sahi na kuona una record.
Nishainyongwa na mtu wa ponda nikashuta.
Uongo.
Dan
Wallahi,
Hujanyongwa na waponda.
unadanganya.
nilishuta.
Ulisema ulinyongwa bangu.
Huyo jamani wa ponda.
Unadanganya.
Wewe unataka tu kwa story yako ushute.
Dan. Na uko kutaka kudenki.
Lakini hiyo story yote nasemaga ati nilishikwa hivi nikashuta. Mimi nishaishuta.
Tami mwalimu.
Tulia.
Mimi
Ah.
nafili kitu wase wengi husema walipigwa 9 wakashuta au ficha kitu.
Dan.
Gani walidenki wanadanganya?
Unajua kalitoka.
Okay, mimi yangu ikutoka.
Mimi sikuwa nimekula.
Amo unaona wote ukata hivi.
Mimi sikupigwa 9.
Mpaka unajiguza hivi.
Ilikuwa kupigwa 9.
Yako ilikuwa?
Ni nyongo na pasta. Tulikuwa na huyu jamaa. Anakumbuka ni nyambaje?
Pasta alikushi ati alinyambaje azid?
Anakumbuka.
Okay,
Nilikuwa na uwezi sahau hiyo siku.
alinyambaje? Ni kama unajua.
Ukumbuki? Kwa nini ukumbuki?
Kuna kuanga na kale kamshuto ka wasiwasi. Huyu jamaa ameniweza.
Sasa bado nilikuwa ati nimelala kwa mattress na ati hiyo kinatuambia ni upuzi, bado niko confident.
Alikushikaje hivi?
Akanitopa kwa mattress all of a sudden akanipiga kwa ukuta poof. Kaka.
Nika voice note, nikafupi, akajafika 1 minute.
Siko mimi nimekatoa. Alafu huyu jamaa hata nihurumi, as in nikishashuta, oh unajua nimeogopa. Ona.
Umeniweza, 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 umeniweza.
Emi yako ni kwa nini?
Mbona ai?
Si nilikuwa najifanya confident. Sasa sina confidence.
Ai, sina. Umenishinda lakini umenipiga.
Sina. Huyu jamaa bado amenishikilia hivi. Mimi nasikia vile kananuka. Niko sure ndiye anasikia vile kananuka. Amegoma tu na mimi hivi.
Ati alikuwa kwa hall?
Alimuinu venye kana kuanga na kichwa ngumu aka kafala.
Ile kanimitika kadogo.
Kaliinuliwa hivi juu. Sasa kana hang ile ya movie, ile miguu ziko juu.
Huyu jamaa alinichukua bwana.
Huyu jamaa ni msee mnono tu kama wewe, alimuinua hivi.
Ni pa pa.
Sasa mimi nimetokea wapi? Si alikuwa
Amekushinda kidogo tu, kidogo. Yake ni venye naka iko na
Amebamba
ako na mask.
Uganda hivi iko na kitu fulani.
kidogo. Aliinua boy wangu hivi. Sasa huyu jamaa shainuliwa, mimi naweza back up kweli?
Sasa pia tulikuwa umelala?
Ameshasimama. Boy wangu ashanyamba mimi.
Oh.
Alipiga attention.
Wangu ashashuta mimi.
Alipiga saa yes sir.
Wangu ashashuta na duni nyingi.
Bwana kalienda bwana. Tumbo ilijaa maji nikasema imefanya fanya sijui nini ikakoroga. Ikanipea hapo ka flavor bwana.
Sijai kuuliza lakini after hapo nyamba nyamba tena kidogo tukienda.
Alienda kudeki.
Azi, nilienda kufanya kitu nilikuwa nafaa kufanya.
Alienda kudeki, lazima uende.
Hiyo kitu nilikuwa nimekataa kudu hiyo. Anaenda nikapiga bwana. Acha nipige shughuli yako. Acha nipige.
Lakini mimi nakudigi.
Mimi nibama vile ulikuwa Escobar all of a sudden kidogo kidogo tena Njugush.
Ilizimwa. Bro.
Fuck. Matako yako.
Lakini ilishuka.
Ai. Haikuangi rahisi hadi mimi kwa school bouncer washainiinua nikasikia ka upepo kwa matako nikajua mbaya. Mbaya.
Upepo kwa matako nini?
Upepo kwa matako inamaanisha wameniinua toja hadi sasa sasa kuna wasi wanaona rasa yangu, si ndio?
Aka
Juu baridi haiwezi kuwa msee hajaona matako yangu, si ndio?
jamaa kadogo na kana kupigana na mabouncer, wamemvamia watatu. Wamekainua huku kinyasa nini nini nini.
Ayo walikuwa wameniinua. Na nimepiga shot jo.
Mkundu iko wazi huko. Unaitwa wewe boy wako, boy wako, boy wako.
Nilijua rasa iko nje, rasa hapa hii baridi.
Wangu sasa akanyagi chini, ameshikwa kama mkoba, wanaenda hadi nje.
Kundu liko wazi. Ai, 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 ai. Lakini mbona unaniinua hivyo? Mimi sina hiyo nguvu yote. Sijui mbona umejam.
Na mbona unakwara, mbona unajifanya ati
Sijajifanya mi kwanza naenda. Ni ile tu unataka kuonyesha watu wengine wenye wako hapo. Kama una feel kama jamaa. I got you.
na huyu jamaa?
Aje sasa.
Huh?
Unawashoa zinaje?
As in sasa si kama wewe una feel unaweza zoza, tunakujanga wengi hivi tunatoa watu suruali.
All kwa funzo.
Mimi sana watu wengine tu
All kwa umekubali kwa funzo.
but nyuma. Wa jamani.
Alafu unajua jamani msanii, niko sure kama takukaka kwa mtandao mahali.
Kama kuna hiyo video nitumie kwanza tu this.
Itakuwa kama yule boy wa Arsenal, Inchapi.
Hey, ku come back from that ni ngumu.
Slide hivi kinyasa yote imetoka.
Kundu iko nje tena.
Sawa mama, naambia nini watu?
Anarudisha hivi ajifanya kufungulia refa mkono hivi.
Hakuna, tumeona matako yako saa hii tu.
Asimama kwanza vile kinyasa.
Aliiva hapo haraka haraka.
Unaongelesha refa mkundu wazi.
Nikaona kila fan wa Arsenal bila suruali.
Leo wanakaa tu hivyo wase wani. Boy story atisha ni boy umetaja Arsenal.
Sikuwagi hivyo, acha washinde.
Pana rais, pana rais.
Acha.
Aka vida sikundapata mimi ndo post.
Lakini hiyo ni kila mtu siku hizi,
Sibacha nipige hii kitu jamani. Sitapiga.
kila siku hizi kila mtu anatafuta attention kwa kitu yenye anadu. Ndio maana hadi maofisi zinajaribu kuweka hizo ma TikTok challenge. Kila mtu anataka tu hiyo attention imfikie actually. Juu siku hizi unaona hadi mavijana wenye wananga purpose kwa life, ukiwaona wakitokea club, anataka tu hiyo attention ya 5 minutes hiyo yenye Dorime itakuja video na lights. Hapo peke yake kwa club ndio anaweza get hiyo attention. Hakuna base nyingine anaweza pata. Juu kwa life hakuna kitu kingine anadu.
Okay, but si.
But hapo for hiyo 5 minutes, hiyo Dorime ikiimba anaweza feed ego yake for 5 minutes. Ni ugonjwa attention. Bouncer ananiinua, mimi nishamwambia mimi sina ngori. Lakini bouncer anataka tu matako yangu ionekane, onekane ni mdeadly.
Uko nayo.
Juu mimi sina ngori na wewe bouncer.
Twende kwa.
Sijui mbona umejama actually. Juu mimi niko hapa kuenjoy.
Sasa
Mimi siko hapa kufight na wewe actually.
area kuinua hivyo matako iko nje ama kukule mbata uzime.
Mbata.
Uzime.
Unachukuliwa hivi unalalia shisha ya msee hapo. Straight hivi kwa
Unajua hata unaweza pigwa mbata ubaki urudishe.
Unajua
Uzime.
ulale tu straight mark kwa shisha ya mtu.
na picha yangu, video yangu ya matako.
Na ya kuzima.
Ya matako mnilemea tu, sina nguvu.
Unajua ya kuzima hadi DJ huzima mziki. As in ile hii sijapanga ya serious. As in hii itataka attention.
Msanii alikuwa anaperform akasema, ngojeni, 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 cheki, cheki, cheki.
Hey, kidogo kidogo pale hivyo kuna fracas pale pale.
Hold, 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 hold.
Msimfanye hivyo afu kila mtu anaangalia vile wanakufanya.
Ngoja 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 ngoja. Kila mtu akuja kushughulikia. Is there a doctor in the building? Doctor ashapiga shots. Kuja unakushikashika hivi, hey, he needs air. Unabebwa hadi nje unakokolami pale.
Hakuna. Hey, we die like men. Nipige mbata nzima.
Haya.
Matako yangu watu wameona matako yangu nje.
Matako ni sawa. Si matako alafu tu na dance.
Ai.
Ni matako tu.
Kuna video yangu matako yangu inapiga nje.
Na video ya kuzima mbata. Wewe unaonanga
Sawa, wale huyo jamaa alinishinda hiyo siku. Sawa.
na sasa imagine ya matako, hakuna mtu ameshinda hapa matako yako. Wewe bwana.
Mimi sitaki, hakuna.
Wewe unaonanga vile unarumianga wale wa power slap, ukiwatch power slap. Vile msana anapigwa mbata anakauka hivi anadunda. Una vile ucheka. Ndio vile tuko. Nakuja kwa kabo yangu lakini niko uliingia, ulidunda kama mti. Ulienda tu hivi ka.
Acha nichukue hiyo mbata. Acha nichukue mbata dhani matako yangu ionekane.
Ai. Alafu itajichora wiki mbili.
Hey.
Matako itatrend tu hiyo day.
Tumeona matako ngapi?
Tumeona matako huku nje. Ukiingia
Tumana
Matako ni mingi.
Telegram matako zimejaa.
Matako ni mingi.
Mbata itajichora hapa 2 weeks. Watoto wanakuulizanga what's wrong, unashindwa kuambia.
Ni ile niliwaambia Devi ashampiga kofi nikaambia wasee shule mmeangukiwa na mbao.
Atulianguka na mbao. Sasa hiyo ni msembigi utasema. Unaanza kusema ati accident. Ati hizi ashaanza ati watu wa nduthi.
Uliangukia vidole nini?
Watu wa nduthi gani?
badani usiku unabishana mabouncer. Unajua bouncer kwanza kitu ya kwanza anataka kuonyesha ati yeye hufanya tizi.
Na hajasoma.
Juu ni same na sijui kama ushaigotea mtu uenda gym. Kuna venye huku gotea, kuna venye kwa hii salamu yake ako na information ya venye anaendaga tizi.
Anakuprovia mimi nakwanga.
Gapo.
Anataka
Umepotea wapi? Ya kupotea ni hivi kweli?
Lakini tunaweza waambia tu saa hii manze salamu unaweza nisalimia tu as in salamu haina a lot to do.
Umepotea hivyo. Nini mbaya?
Tunaweza bap tu mara moja iko on.
Nini mbaya?
Sijui mbona unataka hii kunishake kuonyesha watu sijui nini hiyo. Achana na mimi.
Mi hii penye maisha imekupeleka mbio hivi, uko na nguvu mingi ya kuweka hivi. Mimi huku nje nimetulia tu.
Mimi sina ngori.
Mimi sina noma. Sasa maana nipiga na nguvu. Pa, ii. Kwanza alisema ati alikuwa kana kutrainigi gym.
Tena nani?
Nashangaa una trainingi gym siku hizi, kwani rada ndio maana una lose weight.
Aina ya dimba.
Sinaona huyu jamaa anatengeneza tu upuzi, juu anaendaga gym.
Lakini kama si friends tusiweke salamu mingi, usitaki kufanya hizo vitu mingi. Juu mimi sielewi kitu nadu. Fanya hivi tugoteane tuende. Acha hizo vitu mingi unataka sijui sielewi kwanza unataka kufanya nini. Juu hatujai chill na wewe, sijui wewe ni nani kwanza. Ni kule 5 tuende.
Mi kitu nishinda na kugotea wase wenye hatujazoeana ni ma small talk. Hiyo small talk ya kudanganyana vile nini nini, hiyo ulikuwa umenilemea mbaya. Sijuangi hizo small talk manze. So tunaanza kukumbushana manze high school alafu na ulitoa changa form 3 kwani?
Na nani alienda ngapi? Monty siku hizi anadungi nini?
Na Monty yako wapi?
Na Trevor.
Mwambie, lakini mwambie Dan manze achana wako.
Hey, David. Nini? Hakuna kitu tunasema.
Unaniambia nini? Mimi si rafiki yako, nisalimie tuendelee.
Lakini hapo kusema kweli ni banta tu kidogo.
Hiyo si banta.
Ni banta.
Yes bana.
Banta ndajua nikisikia.
Ni banta tu kidogo.
Hiyo ni small talk.
As in, naangalia
Fanyaje? Fanyaje ndio banta na boys wako. Mimi nigotee tu tuendelee na life. Wewe ubanta na kila mtu.
sijui na feel, si huwa si banti na kila mtu.
Wewe ubanta na kila mtu. Alafu.
Huwa si banti.
Wewe ubanti. Mimi nakubanta lakini nimekutangulia sasa inakuuma.
We banti.
Unaona? Sawa. Sawa.
Bantista.
Chef Marguok.
Thanks.
Lakini ona kuna ka space kadogo ka small talk, but si na hivyo mtu mwenye mjuani. Tuseme uko tu an intimate event tu. Of course apata na wasee mna meet up juu ni sherehe. Of course kutakuwa na ka small talk. So si feel kama na i cut off hivyo wholly. As in kuna ka part tu kadogo tu ka Tuko na ka small talk kadogo.
Mimi na angle yangu naangalia
Hata mi siipendi, hata mi nafeeligi kwanza hata sina kitu ya kusema. Juu hata kama sina, nakwambia tu iishe.
kama umebump tukakutana, as in hatukuwa tumepanga kukutana. Sijui mbona tuko na discussion sahi. Juu mimi kulikuwa na kitu nafanya na life yangu, kuna kitu ulikuwa unafanya na life yako. Unapata? Tumekutana Kavali, tuko kwa club usiku, ndio unataka kuniambia, kuna hii idea fulani nilikuwa nataka tu shoot on. Kwanza kuna kelele, kuna mziki, hakuna kitu tunaambiana. Cheki juu kama ungekuwa na kitu unataka kuniambia Monty, ungekuwa umenitafuta on Instagram ama umenicall ama something like hiyo.
Angle yangu ni dan kama time fulani tulikuwa Masas tukapatana na director fulani, unakumbuka huyo director? Of course tukipatana hatuwezi ni ka small talk kadogo, unanipata? As in kunako ka build up kadogo, ni ka small talk kadogo, by then na wachikigi nini nini, by the mimi ni mwenye e base nafanyaga hivi na hivi na hivi na hivi, mnaweza kufanya shughuli hapa. As in kuna ka extension kadogo, ka space kadogo kenye small talk inaweza exist.
Mi yangu
Na aka kababo laka kuna venye kaki kama huu msee ana enough things, enough interesting things za kuzifita hapa, hapo ndo unakataga hiyo small talk. But hatuwezi sema ati haiwezi exist hiyo small talk.
Hata jamaa bonge la mwasha anapumua pumua tu hapo, sema basi. Nini?
mimi najaribu kusema, unaona small talk ni the fact that haina direction. Unaona kama ina direction, si small talk, tuna have a discussion. Kuna kitu unataka kuniambia.
Hiyo ni networking.
Tuna network.
But hebu fikiria pitaanzia.
Small talk ni hizo vitu unaanza kuniambia vitu.
Wacha nikwambie small talk ni nini.
Okay.
Nimekutana jamaa masa sana nigotea ananiambia pia anaitwa Trevor.
So, okay.
So nafaa kudu nini? Nipigie mama yangu nimuulize niko na ndugu.
Tupige picha. Okay.
Naanza tu na sasa fanyaje?
Okay.
Cheki by the Dante, ujue hata mimi naitwa Dan.
Fuck off.
Sasa hiyo tunafaa kudu.
Naanza tu
Ati watu wananiambianga tunafanana as in.
napiga tu ni hii kitu
Imagine mimi nimekutana na Trevor Noah, ati pia mimi namwambia mimi naitwa Trevor. Nikutana na Trevor Noah namgotea, "Hey Trevor, how are you? I'm such a big fan by
na
Yeah.
the way." Na ni hivyo.
unaweza ambia Trevor hivyo, unaweza mwambia unaitwa Trevor pia wewe, either imbambe ama imbo, but hiyo ndo point ya kuanza tu mahali.
Picha tuende.
Juu siwezi kuja nimeanza cheki niko na kitu nakaa hivi na hivi na hivi, siwezi pour all information in, si ndio?
Wewe unafikiria msana kuja kuniambia naitwa pia Trevor, kuna kitu anakuja kuniambia anafanyanga nini na nini na nini.
Probably, I don't know.
Nikuulize, ile siku tulikuwa Masaus tukiongea na director, tulipiga hiyo vitu za eti oh nini nini nini.
Mi ndo niliongea nayo kwanza kabla ufike. Tulipiga piga hizo vitu.
Oh, matako kumbe is your thing.
Sasa kumbe ni it's your thing, kumbe. Kumbe wewe fanya basi.
Juu mimi nikifika niliambiwa tu
Wewe kumbe fanya.
Juu mi si mind small talk
oh take my number, oh we'll talk hivyo.
Si
Mimi na mind.
as much as iko na kuna tu penye ikipita sasa hapa bana unaniambia upuzi. Of course kuna hiyo unacheki mtu akianza kuongelesha unasikiza, alafu unafika penye bro sasa unasema nini?
Sikuelewi, sikuelewi, sikuelewi.
Sikuelewi. So hiyo ndo point yangu. Kuna ka distance kadogo, kuna ka allowance kadogo, kwa sababu of course siwezi come ni kumeet na maybe nataka tufanye maybe hii idea hivyo vile mnasema hii idea yangu na feel ni deadly, si ndio?
Monty mimi
Juu maybe for real ni deadly, so siwezi kuja tu kaa nimeipour in all of it, si ndio? So of course niko na penye ndaanza, na hiyo ndo ka chance kadogo kenye na need ndaanza nafaa ku ice break.
Lakini jua ku ice break. Jua ku ice break. Juu
So maybe useme hivyo, maybe useme nije ku ice break.
hivyo. Jua ku ice break. Uki ice break vizuri haitakuwa small talk. Hata mimi nitakuwa interested for hii conversation.
Juu ni same na upate na dem atunamtaka, alafu uingie tu pua.
Siku ya kwa si ndio hii jamaa, huyu jamaa ako na msee anajua.
Si lazima, of course hauta waste time, but kuna ka kitu, lazima upate ka kitu kadogo ka kuipull kwanza.
Kuna jamaa mwingine huyu jamaa anamjua.
Sijui.
Huyu jamaa eti kuna siku anataka threesome na wasichana wangapi? Huyu jamaa amefika huko ati kitu ya kwanza ametoa suruali anawaonyesha deki ati anataka threesome.
Wow. Of course.
aka flash dick.
Ati ana flash dick.
Eh?
Ana flash dick.
Twende mwa. Twende uta flash deck.
Hata we kama uko na hiyo kuma utampea? Kweli hata okay. Si ni prep hata basi. So okay, umetoa hiyo kitu yako basi. Aha. Alafu
Ama demo alikuwa amekaa hivi sitting room kasa vile sasa ametulia hivi, akaenda hivi room kwanza akachange, akavaa kale kakinyasa kako kashuka.
kale kako kadogo kale ka checked.
Hata bana.
Akakuja akasimama kaa kwa kona hapo kwa corridor ndio ingie sasa sitting room.
Aka wewe nimebeba.
Akafanya wabada wabada wabada. Mademo wako za umekuja wapi hapa?
Hey, fuck. Hey, kama kwa chizi, kama kwa chizi jo.
Nani?
Bro.
Huyu nani?
Kama kwa mbwa.
Hujaona hii kitu ni
Au uko surprise, hey, fuck, wewe.
hii ni maajabu kwako.
Anaweza muonyesha matiti alie.
Hii ni maajabu.
But kama dem uonyeshe chali matiti aanze tu kulia.
Unampea bado? Nafaa kuuliza madem mmoja mmoja. Imagine dem akutolea hivi nguo akupatie matiti ushike huyo jamaa aanze kulia. Amekawia.
Unauliza but kuna dem mwingine aliniambianga, kuna dem mwingine ashainiambianga kuna siku amekutana na Chali, wametoka naye club wakaenda home wakaanza hiyo mnaingianga kwa nyumba kudarana nini nini.
Ama jai tuona.
Jamaa anachangamka sana, amemshika, amemsukuma kwa kitanda, sijui amemvuta, amemuinua. Ako zile, bro. Hujaionanga, hujaiona kuma nini bro?
Huyu anaona ngwati mingi. Hujui hao ngwati ni actors.
Hujaiona hii kitu jamani.
Sasa uko hapo una msichana na masweep na ati foreplay.
Ukisimama ingine, ukisimama ingine, ukisimama, ukisimama ingine.
Ingi, unachoka, unachoka, unachoka.
Unasimama, unasimama.
Unawaamsha una mahagu na mkiss sweep.
Moja.
Hey, Lili.
Utaniua na maswip bwana, utanitoa nguvu bwana.
Twende bana, riga maliza pombe.
Nini Riga?
Ai, pole pole.
Twende.
Kesho si ni siku jamani, mtoto wetu.
Nani anajua ni siku?
Kesho ni month ni.
Wewe ndio baba bado. Head of the house.
Bado.
Bado.
Unachachisha na hiyo lakini.
Okay.
Bedhi unakaga fan wa Arsenal.
Hiyo mashavu yako
Maneno. Shoga maiti. Kondorako mawe.
Lakini leo mmenimoda tu serious as in hii. Mmenimaliza. Enda sawa tu saa hii.
Na bongo mumia.